Muhimu la utekelezaji wa shughuli za uwekezaji nchini unadhihirisha nia na ari ya dhati mlionayo katika kuunga mkono mipango na juhudi za Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika kukuza uchumi na kipato cha mwananchi mmoja mmoja kwa lengo la kuondoa umaskini nchini kupitia sekta hii muhimu na pendwa ambayo ni michezo, lakini pia kupitia utalii na ukarimu. Serikali inatambua ukweli kwamba uwekezaji ni njia muhimu ya kukuza uchumi ambayo itasaidia nchi yetu kufikia malengo ya kimkakati ya kuvutia mitaji nchini, kuzalisha ajira, kuleta teknolojia mpya na ya kisasa nchini, kukuza hali ya kipato cha wananchi, kupunguza mahitaji ya fedha za kigeni na kuongeza uzalishaji wa bidhaa muhimu zinazokidhi mahitaji ya kila siku ya mwananchi ambayo yangelazimu kuagizwa kutoka nje ya nchi, yani import substitution. Ni dhahiri kuwa haya yanaweza kupatikana kupitia uwekezaji wa kimkakati na jitihada za makusudi za Kituo cha Uwekezaji Tanzania kukuza na kuhamasisha uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Naomba nitumie nafasi hii pia kuwapongeza sana TIC. Haya yanafanyika kwa sababu mna maono na haya yanafanyika kwa sababu mnatambua umuhimu wa uwekezaji. Mimi naomba niwahakikishie Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tuko tayari kushirikiana na nyinyi kwa hili la AFCON na kwa mengine mengi, kwa sababu safari ya uwekezaji kwenye sekta ya michezo ni safari ndefu. Kwa muda mrefu nchi yetu haijawekeza ipasavyo katika michezo. Wakati ni sasa. Ukishakuwa na Mheshimiwa Rais ambaye ana utayari wa kiwango cha Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, ni fursa. Tusipoitumia sasa, anaweza akaja mwingine asivutiwe na mambo ya michezo. Tulishawahi kufuta michezo mashuleni hapo, mmesahau? Kwa hiyo tunataka tutumie nafasi hii vizuri. Mheshimiwa Rais anaunga mkono michezo na sisi ni wakati wetu tutumie fursa hii vizuri, tuwekeze kwenye michezo, tuwekeze kwenye utalii na ukarimu, kwa sababu haya ni maeneo ambayo kwa bahati mbaya kwa muda mrefu hatukuyawekeza ipasavyo. Na mimi niwapongeze sana TIC kwa kuliona jambo hili. Katika kikao hiki mtapata mawasilisho yenye lengo la kuelimisha na nafasi ya kujadili fursa za uwekezaji zinazotokana na Tanzania kuwa mwenyeji wa AFCON 2027, kufahamu vivutio mbalimbali vya kikodi na visivyo vya kikodi vinavyotolewa na serikali kupitia Kituo cha Uwekezaji Tanzania katika sekta mahususi za utalii, ukarimu na michezo, kufahamu maboresho yaliyofanywa na serikali katika sheria ya uwekezaji, yani the Tanzania Investment Act Cap 38, na kutoa mapendekezo ya maboresho ya huduma zinazotolewa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania na miongozo mbalimbali ya uwekezaji. Ndugu zangu washiriki, mabibi na mabwana, naamini katika kikao hiki pamoja tutakuwa na majadiliano mazuri na kubadilishana uzoefu kuhusu fursa za uwekezaji zilizopo na kutumia fursa hizo kwa manufaa ya kujiendeleza kiuchumi. Nikishukuru Kituo cha Uwekezaji TIC walioratibu mkutano huu kwa kuwa na jicho angavu la kimkakati kuona fursa zinazotokana na nchi yetu kuwa mwenyeji wa AFCON na kufanya uamuzi wa kuwakutanisha wadau kwa lengo za kuzielewa na kuchukua hatua za kimkakati. Hongereni sana TIC kama nilivyosema kwa kuitisha kikao hiki katika wakati huu mwafaka. Natambua vyema kwamba kuwa mwenyeji wa fainali za mashindano ya AFCON 2027 kunaleta changamoto ya upungufu wa huduma za malazi nchini, ikizingatiwa pia mwezi Juni, wakati mashindano haya yatakapokuwa yanaanza ni mwanzo wa kipindi cha msimu wa utalii. Hivyo niwaombe kwa dhati kuchangamkia fursa hizi kwa kuwekeza katika ujenzi wa hoteli, nyumba za kulala wageni na maeneo ya huduma za utalii ili kuhimili maelfu ya wageni watakaozuru nchini katika kipindi hicho, wakijumuisha watalii, wachezaji wa timu za mpira za mataifa zilizofuzu kushiriki, viongozi wa soka barani Afrika na duniani kote, na mashabiki wa timu zitakazoshiriki kwa lengo la kushuhudia na kuhamasisha ushindi wa timu zao. Nimewaambia kuhusu programu za ujenzi wa viwanja. Pale Arusha tunajenga eneo moja linaitwa Olmot, na hivi ninavyozungumza mkandarasi yupo site. Lile eneo halina hoteli. Arusha yenyewe inazo hoteli nyingi, lakini lile eneo la kuzunguka uwanja, mkurugenzi wa jiji la Arusha ametenga viwanja 14 vya hoteli kwenye lile eneo. Kazi kwenu wadau. Angalie AFCON kwa maana ya zile tarehe za mashindano. Tuiangalie AFCON kabla ya michuano, tuiangalie AFCON wakati wa michuano, tuiangalie AFCON baada ya michuano.
Nataka kuambia kesho kutwa tarehe 18 wizara yetu inapokea ujumbe wa waziri na wataalamu wake kutoka Wizara ya Michezo, Utamaduni na Sanaa, sababu kwenye AFCON wamewekeza, sasa wanahitaji uwekezaji wao uendelee kuleta manufaa kwa nchi yao baada ya AFCON kufanyika. Kwa hiyo wanatengeneza uhusiano na nchi mbalimbali ili tuone namna gani tutakavyohusiana. Maana yake ni nini? Kuna maisha baada ya AFCON. Kwa hiyo unapofanya uwekezaji wako usiangalie kwa tarehe zile tu za AFCON. Mtu akasema kwa nini nijenge hoteli ya bilioni 10 wakati nitafanya biashara pengine ya milioni 200, 300, 400 au bilioni 1 wakati wa AFCON. Pale tunapojenga uwanja wa mpira Arusha, pale tunatengeneza mji mpya, tena mji wa kisasa. Tutapeleka barabara, tutapeleka kila huduma inayotakiwa.